Polisi wanaendelea na uchunguzi kuhusiana na kisa kilichosababisha zaidi ya familia 30 kuachwa bila makao baada ya moto kuteketeza nyumba zao usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa mwakilishi wa wadi Ibrahim Swale, matukio ya moto katika eneo hilo yamekuwa yakiongezeka, huku akimsihi gavana wa eneo hilo Martin Wambora kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha mikasa ya moto imepungua mjini Embu. Na familia moja katika kijiji cha Madogo huko Tana River inaomboleza kifo cha mmoja wao anayehofiwa kuvamiwa na mamba siku 5 zilizopita. Rahima Gurachu mwenye umri wa miaka 30 alikuwa akiteka maji katika mto Tana na mamake wakati tukio hilo lilipotendeka. Wakaazi wanailaumu shirika la wanyama la KWS kwa kupuuza kilio chao. Mabaki ya marehemu hayajapatikana kufikia sasa. Kwingineko, George Gitie, mwanaume mwenye ujuzi wa aina yake katika kaunti ya Laikipia, anamalizia kujenga ndege aina ya helikopta baada ya juhudi za muda mrefu. Azimio lake kuu likiwa kupunguza msongamano wa magari njiani. Baba huyo wa watoto watatu anajivunia matokeo ya bidii yake anapoiangalia ndege hii. Nyangala Tsuma, Citizen Nipashe.